Simba wanatarajia kutoka kwao? Na vipi, naona kwenye chat room kuna swali naulizwa hapa. Wakati wa tamasha la Simba Day ulimtambulisha Dejan kama mzungu na hii kauli imekuwa maarufu sana. Unalizungumziaje hilo? Lina faida au kuna athari unaziona na unatamani ubadilishe, tumtambue kama Dejan? Karibu.
Tukianza na la kwanza la kiufundi, mpaka amesajiliwa, maana yake ni kwamba kamati husika, viongozi husika pamoja na technical bench wamejiridhisha ya kwamba Dejan atakwenda kutusaidia. Kwa hiyo atatusaidia ama hatatusaidia, nafikiri tumpe muda. Uzuri ni kwamba kesho tunaanza mechi yetu ya kwanza dhidi ya Geita Gold. Hii maana yake ni kwamba tuna muda sasa wa kumwangalia. Ni vizuri, ni kweli mechi ya Simba Day dhidi ya St George hakufanya vizuri. Vile vile mechi ya Ngao ya Hisani vile vile watu hawakuridhika. Sasa tunakwenda kufungua ligi na Geita Gold. Naamini tutaanza kumwangalia vizuri Dejan kwenye mechi hizo ambazo tunakwenda kuanza nazo siku ya kesho.
Asante.
Nilimtambulisha kama mzungu. Yes, kwangu sijaona kama ni tatizo na watu wamechukua kama ilivyo. Waliwahi kucheza hapo wachezaji tukawa tunawaita wa Brazil. Kwa hiyo huu tumemtambulisha kama mzungu na anaitwa kama mzungu. Kwa upande wangu sioni kama ni tatizo, na imekuwa ni maarufu, watu wamechukua. Inawezekana hivi sasa inachukuliwa kwa dhihaka kwa sababu bado mzungu hajafanya kazi yake, hajafunga, watu hawajanyamaza, lakini
Naam.
itakuwa in positive way na maisha yataendelea.
Asante sana Ahemed Ally kwa maelezo hayo mazuri. Naamini mashabiki wa Simba ambao tuko nao wanaotufuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama nilivyokwisha kuvitaja.